Naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Magereza Kangula, ni mkuu wa gereza Ruanda. Kwa niaba ya afande wetu mkuu wa jeshi huko Dodoma, lakini pia kwa niaba ya afande mkuu wa magereza mkoa wa Mbeya na kwa niaba ya watumishi wote wa jeshi la magereza hapa Mbeya, kipekee kabisa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii, kwa umbali huu. Ni kweli kwamba wafungwa na mahabusu hawezi kupata nafasi ya kushiriki kwenye matukio mbalimbali ya kitaifa, kiserikali, lakini hata ya kidini. Lakini kupitia vyombo kama hivi vya habari, basi wanashiriki kwa kiwango ambacho kinastahili kidogo. Kwa hiyo tunafurahi sana kuona kwamba mnajitolea kutoa misaada ya namna hii, kwa sababu misaada hii inasaidia ile haki ya mfungwa kupata habari. Lakini pia sisi chombo chetu ni chombo cha urekebishaji. Kupitia mawasiliano ya namna hii ya moja kwa moja kutoka kwenye vyombo vingine vya nje, wafungwa wanafarijika, wanarekebika, wanakuwa watulivu kuanzia gerezani, lakini hata wanapomaliza vifungo vyao basi wanaenda kujiunga na jamii ambayo wanaifahamu. Lakini sasa kuna wengine ni raia wa nchi za kigeni, hawana ndugu wa karibu. Nadhani nyinyi mkifanya hivi sasa mnakuwa mmechukua ile nafasi njema ya kimungu kwamba nalikuwa gerezani hamkuja kuniona, ninyi mmetimiza hilo andiko. Mungu awabariki. Hatuna la ziada, tunawashukuru sana sana sana.
Kwa majina naitwa Mrakibu wa Magereza Severus Stajesi Rwimba, kwa niaba ya mkuu wa gereza la gereza Kilimo Songwe, na pia kwa niaba ya mkuu wa jeshi, nashukuru kuweza kupokea msaada huu kutoka kwa Askofu Boniface Mwamposa, ambapo tumepokea msaada wa TV 5 ambazo hizi naamini zitatoa huduma kwa ajili ya kundi la wafungwa. Kama sehemu ya huduma. Tunashukuru kwamba hii itasaidia katika kuleta maboresho ya urekebu kwa wafungwa wanaotumikia vifungo mbalimbali gerezani. Hivyo tunashukuru kwa hili ambalo limefanyika na askofu kwamba ametambua kwamba hili ni kundi ambalo katika jamii ni kundi ambalo linakuwa limesahaulika, lakini kwa jinsi ambavyo ameguswa kutoa huduma hii, tunashukuru na kwamba salamu hizi tutazifikisha kwa mkuu wa jeshi kwamba amegusa sehemu ambayo sasa tunayo majukumu makubwa ya kuweza kufanya urekebu kama idara ya magereza na jeshi kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Magereza Deodata Timothy Onanje. Nami kwa niaba ya wanawake wenzangu wa gereza Ruanda, maafisa, askari, wafungwa na mahabusu, nipende kutoa shukrani za dhati kwenu kwa kuguswa kwa hii sadaka ya hiari ambayo ni dhabihu. Neno la Mungu linasema mmenibia nyinyi, mmenibia nini zaka na dhabihu? Dhabihu ni sadaka ya hiari. Mungu awabariki pale mlipotoa kwa sadaka yenu ya hiari. Kupitia sadaka hii ya hiari tunategemea, tunatarajia mabadiliko yatafanyika na yatakwepo kwa wafungwa na mahabusu watakaosikiliza mahubiri kupitia katika hizi televisheni mlizokuwa mmetuletea kwa siku ya leo. Yawezekana nyinyi mkaona katika macho ya nyama ni kidogo mlichokifanya, lakini katika ulimwengu wa roho ni jambo kubwa sana mlilolifanya, maana ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja atubupo. Yamkini kupitia hivi vyombo ziko roho na nafsi zinazotafutwa. Nisiseme mengi zaidi ya kusema tu Mungu awabariki akawajalie afya njema, mafunuo zaidi kwa ajili ya kuihubiri Injili kwa vitendo.
Kwa Yesu yote yanawezekana.